Margaret Kimathi, NTV.
Kwenye taarifa tanzia ni kwamba huku shughuli za kutafuta na kuopoa miili sita kufuatia mkasa wa ajali ya boti katika ziwa Baringo inapoingia siku ya pili, familia moja inaomboleza baada ya kupoteza wanao watatu. Hata hivyo, mmoja wao alinusurika katika ajali hiyo. Taarifa hii imekusanywa na Kennedy Ruto na kupakuliwa na Gabriel Kudaka.
Kilichoanza kama safari ya imani ya wanafunzi ya kuelekea Kokwa katika ziwa Baringo kabla ya wanafunzi kufungua shule kimegeuka kuwa msiba na chanzo cha majonzi.
Sasa ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana anaweza kukaa katika nyumba ya Mungu. Sasa walikuwa wanakuja kufundishana.
Jane Kakenyi ni miongoni mwa wazazi waliopata pigo kubwa baada ya kuwapoteza wanawe watatu waliokuwa katika safari hiyo. Mwili wa mwanawe mmoja uliopolewa hapo jana, ilhali miwili bado haijapatikana.
Kijana ako na miaka 16 na msichana ako na 14 years, na huyo ameshaenda, na namba 3 ako na 12. Alafu huyo mwingine mdogo alienda tena, nimepoteza yeye, ako na miaka 9, yeye ako grade 4.
Hata hivyo, mwanawe Jane aliyenusurika kifo hicho anatusimulia baadhi ya matukio kabla ya mkasa huo.
Tukakuja tupaka katikati hapo ya bahari, tukaanza kupata changamoto kidogo. Dereva alikuwa ameshika neti, boti ikarudi nyuma. Vile amerudi nyuma, watoto wakapika nduru, wakaruka. Na vile wakaruka, tukabaki karibu watu wanne kwa meli, tukaona meli inaelekea kuzama, tukaruka pia sisi.
Viongozi na wenyeji wa eneo hilo wanataka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuwasaidia katika shughuli hiyo na pia kuweka mikakati mwafaka ya kuzuia matukio kama hayo.
So far we are here with the county security team and the leaders in solidarity to ensure that we try to continue with the rescue operation.
We don't have the enough facilities for saving life, like the life jackets and the other equipments. You can't compare here with what is happening in the Lake Victoria and Mombasa.
Boti hilo lilikuwa na watu 23, kati yao 16 wakaokolewa pamoja na mwili mmoja kuopolewa. Gabriel Kudaka, NTV.
Nayo familia aliyekuwa rubani